Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, asante kwa kujiunga na runinga ya MNY Media, tayari kukupasha na kukujuza yale yote yaliyojiri nchini na hata kimataifa. Mtazamaji, karibu sana na shukran kwa kujiunga nami. Leo hii tunaangazia swala zima la je, Raila Amolo Odinga, mkongwe wa siasa humu nchini, yuko wapi? Ni swali ambalo wengi ambao wanajiuliza hivi sasa na ni taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa habari. Je, Raila Amolo Odinga yuko wapi? Kumbuka kwamba Raila Amolo Odinga hajaweza kuonekana katika mkutano wowote wa hadhara ama jukwaa lolote la kisiasa kwa muda wa wiki mbili. Mwisho wake kuonekana ilikuwa pale ambapo alihudhuria mkutano wa wanachama au wabunge katika kaunti ya Machakos. Tangu wakati huo Raila Odinga hakuonekana katika jukwaa lolote au hakupatikana katika akihudhuria mkutano wowote ule katika majukwaa tofauti tofauti humu nchini, na vile vile hakusikika akiongea hivi vyote. Tunakumbuka kwamba Raila Amolo Odinga ni mkongwe wa siasa, ambapo kwamba si matamshi yake pekee bali kuhudhuria kwake mkutano wote basi unagonga vichwa vya habari. Kila Mkenya anajua hilo, lakini swali kuu ni kwamba je, Raila Amolo Odinga yuko wapi? Basi katika mtandao wa kijamii wa Twitter kumeweza kufurika jumbe tofauti tofauti na vile vile madai kwa kwamba huenda Raila Amolo Odinga afya yake haiko sawa. Wengine wanasema kwamba yuko hali mahututi kwamba na anapokea matibabu katika hospitali moja kule ughaibuni. Je, madai haya ni ya kweli? Kwa upande wa wandani wa Raila Amolo Odinga wakiongozwa na katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna wameweza kupuuzilia mbali madai hayo na kusema kwamba hayana msingi na vile vile yanapigwa jeki na wale ambao wanaongozwa katika upinzani wakiwemo Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, na kwamba Raila Amolo Odinga yuko sawa na hana shida yoyote, na vile vile yeye kama katibu hawezi kuzungumzia swala la kibinafsi la mwanachama yoyote wa chama cha ODM. Kwa upande wa mawasiliano rasmi ambayo ilitoka ni kwamba wanasema kwamba wabunge hao wanasema kwamba Raila Amolo Odinga hana shida yoyote ya kiafya, yuko sawa, yuko buheri wa afya na vile vile yuko safari za nje kama safari zingine za kawaida, na hivyo basi muda mchache siku chache zijazo basi ataweza kuonekana na kuzungumzia swala hili. Wakati majibizano hayo yanatokea, basi upinzani nao umejitokeza wazi wazi na kusema kwamba wao hawamwombei mabaya yote au afya mbaya Raila Amolo Odinga, na kwamba wanataka apate afya bora ili wamenyane naye wakiwa na Rais William Ruto katika kikundi kimoja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hii ndiyo kauli ya Rigathi Gachagua ambaye hivi sasa anaongoza ile chama cha wapinzani ama opposition party, United Opposition Party. Rigathi Gachagua amesema kwamba yeye hamtakii mabaya yote Raila Amolo Odinga, na kwamba wakati wote anamtakia afya njema na kuzidi kumwambia kwamba akuwe na afya njema ili wakutane katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027 na kumnyorosha wakiwa na Rais William Ruto katika chama cha ODM na UDA. Kumbuka kwamba uhusiano wa Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga hivi sasa iko vyema kabisa na inafanya vizuri sana, na huenda kulingana na wale wadadisi wa siasa wanasema kwamba huenda muungano wa broad-based government ukaamua uchaguzi mkuu ujao katika kinyang'anyiro hicho cha mwaka 2027. Licha hayo yote basi, upinzani umetupilia mbali madai hayo kwamba wanamtakia mabaya, na vile vile wandani wa Raila Amolo Odinga bado wanashikilia kwamba Rais Bwana Raila Odinga yu buheri wa afya na enjoy na yuko nje ughaibuni, na vile vile ataweza kurejea hivi karibuni na kuzungumzia alikuwa wapi na vile vile kuendelea na shughuli nzima ya kisiasa. Mtazamaji, ni kwamba Raila Amolo Odinga ni mkongwe wa kisiasa na hivyo basi akikosekana katika jukwaa za siasa basi inajaribu kuleta maswali mingi. Je, yuko wapi haswa na mbona hazungumzii afya yake? Nikukumbushe mtazamaji wangu ni kwamba Raila Amolo Odinga wakati mwingi imezoeleka na Wakenya kwamba yeye akitoka katika safari za nje ama shughuli zake za mapumziko, basi yeye huwa anatangaza rasmi katika ukurasa wake za kijamii na kusema kwamba hatapatikana kwa muda wa wiki mbili zijazo. Kwa mara mingi ameonekana akiandika jumbe hizo kwamba hataonekana kwa wiki mbili zijazo au wiki moja ijayo, atakuwa katika masafari za nje, atakuwa katika majukwaa tofauti tofauti, ama vile vile atakuwa katika safari ziara zake za kikazi kule Marekani na mataifa zingine. Lakini wakati huu hakuna ujumbe wowote ambao Raila aliweza kuacha, na kimya kingi kutoka kwake basi kinajaribu kuleta maswali mingi miongoni mwa Wakenya na haswa katika ulingo wa siasa. Mtazamaji, niweze kukujuza vile vile kwamba kulikuwa na sherehe maalum ambayo iliweza kuandaliwa kusherehekea na kutukuza chama cha ODM ambao kilifikisha miaka 20 tangu kuundwa kwake na kuweza kuchangia ulingo wa siasa katika majukwaa tofauti tofauti humu nchini. Basi sherehe hiyo imeweza kuahirishwa na sherehe hiyo ilikuwa inafaa kufanyika mjini Mombasa kwa siku tatu. Na je, kwa nini sherehe hiyo iahirishwe? Na wakati ambapo sherehe hiyo inaahirishwa, tunakutana na taarifa hii kwamba Raila Amolo Odinga haonekani wala hapatikani. Je, ni mpangilio ambao wa ndani wa ODM ama chama cha ODM kilipanga, ama je ni karata za kisiasa tu? Wanasema kwamba je, katika siasa hakuna jambo ambalo linafanyika kibahati mbaya. Huwa katika siasa jambo likifanyika huwa limepangwa na kuandaliwa. Je, ni karata ambazo zilipangwa ili kuongeza umaarufu zaidi? Ni vipi? Hatuelewi. Na hivi sasa ni kwamba Raila Amolo Odinga bado hajazungumzia katika na kujibu swali hili, na vile vile wandani wake wanaendelea kushikilia kwamba Raila Amolo Odinga yu buheri wa afya na wakati wowote kutoka hivi sasa ataweza kuzungumza yeye mwenyewe. Karibu ndani ya MNY Media, tafadhali sana subscribe ili kupata taarifa hizi na nyinginezo kwa undani zaidi. Asante, hadi wakati mwingine, panapo majaliwa ya Rabbana. Kwaheri.